Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. Na niko naenda kumotiver jeunesse ya Baraka mu territoire ya Fizi. Quelque soit utaweza kuwa mu territoire ya Fizi, quelque soit utaweza kuwa mu diaspora. Ya diaspora na imotive kuinvestir kunyumba ya Fizi ya Baraka na bamotive koma kutoka mpauvreté. Tuachane na mambo ya kuroa, tuachane na mambo ya maoro, tuachane na ziboja commerce zenye aziko nalipa. Huyu ni ndugu yangu bo, kimiaka niko mkubwa kwake, mais selon mila na desturi, culture yetu ni mkubwa yangu, c'est mon grand frère. Hapa hivi tuko mu cité ya BS Central na jina lake ndio BS wanajiprésenter bana.
Mie njo Biese Kashindi, niko mkaaji wa hapa Mshimbaki ya pili musite ya Biese Central, njo kunyumba hapa hivi.
Unafanya kazi gani?
Mimi niko mkazi ya ufugaji.
Ndugu yangu hapa kenye nafurahia, ndugu yangu alikujaga kuWIFFA akaja kupata kwanza, kama kuna video yenyewe mshagaona wanafunzi kuWIFFA pale, yuko mbali wanafunzi banavala ma lab coat za WIFFFA. Nilimwambia, akaniuliza pia kifugaji gani kenye ataweza kufuga. Nikamuonesha avantage ya kufuga kuku na désavantage ya kufuga kuku. Nikamuonesha avantage ya kufuga nguruwe na désavantage ya kufuga nguruwe. Juu ya nini nasema ufugaji wa kuku na nguruwe? Paske nyama ya kuku ni nyama iko populaire. Au moins monde entier 95% inakula nyama ya kuku. Nyama ya nguruwe ni nyama inaliwa sana. Kwanza ni nyama safi, ni nyama ya mweupe. Ni nyama ni nzuri sana kwa afya yetu kushinda nyama ya ng'ombe, kushinda nyama ya mbuzi. Na ufugaji wa nguruwe n'importe où utaweza kuifuga. Ufugaji wa nguruwe utaweza kusababisha wewe unaongeza kipato cha haraka. Napenda wewe peke utemwanye. Bwana mkubwa, ulianza na nguruwe ngapi?
Mbo mimi nilianzaga na nguruwe moja, hivi nishakuwa na nguruwe hapa, kuko nguruwe tatu za dike na moja ya dume, na hivi hizi mbili kwanza, hizi za dike zishazala nguruwe 10 10, yaani niko na nguruwe 21,
Ngoja kwanza. Nguruwe moja ilizala watoto ngapi?
watoto 10. Nguruwe moja ilizala watoto 10,
Ngoja kwanza nitoe malineti. Can you imagine? Alianza na nguruwe hiyo.
moja 21.
Leo unakuwa unahesabia nguruwe ngapi? Na depuis anze kufuga unakuwa na miezi ngapi?
Mimi siyakuwa na miezi, niko na hivi inakuwa mwaka sasa, lakini inakuwa mwaka
Donc alianzaga na nguruwe yake moja. Dans une année anakuwa na nguruwe
21.
21. Ni zaidi ya 21.
Ndio,
Tukisema batoto, kila nguruwe hapa ilizala watoto 10.
ndio,
Donc nguruwe mbili, kila nguruwe ilizala watoto 10.
ndio,
Yaani au total iko na nguruwe 23, 24 nguruwe.
24 nguruwe.
Unaona kama cameraman ataweza tutaweza kuingia mle ndani.
Hakuna shida baba, karibuni. Funga kodi sana.
Unaona? Butoto ba nguruwe humu buko karibia 20. Batoto ba nguruwe hawa live. Nguruwe moja inazala batoto 10. Cela veut dire hapa kwa nguruwe hii 2023 atahesabia hivi, hajajua za kiume na za kike, hatuwezi kuestime, hatuwezi kusema hesabu, mais tutaestime.
Ndio.
Donc mwa 2023 atakuwa au moins ku 50 nguruwe. Eh bwana, nguruwe moja inauzikana ngapi hapa Baraka?
Bo mtoto wa nguruwe sawa huyo mwenye anazaliwa iko mudala 60,
Yaani mtoto wa nguruwe anauzikana $60.
yani $60.
Sasa nguruwe kama hii inauzikana ngapi?
Kama nguruwe sawa hii iko muvalere ya ma $300.
Unaona nguruwe kama hii iko mu valeur ya $300.
Ndio.
Yaani uko nataka kuniambia ukikuwa na nguruwe kama 10 za hivi uko na $3000.
Ndio.
Can you imagine? Ndio mseme bwana, kufuga ni kazi ya uchafu. Kufuga ni umaskini. Unaona, si unaona hapa hivi. Huyu nguruwe kama kisha napiga mahesabu kubona ane hii ya 2023 2024 atakuwa na ukubwa kama hizo.
Ndio, kwa sababu gisi niko na kulisha hizi nguruwe kabisa, niko naona ziko na vimba mbio mbio. Hawa watoto ni watoto wa siku 3. Hawa watoto hapa. Bo, huu budogo Ulizaliwa jana.
Bulizaliwa jana.
Jana.
Na una uhakika kuona yaani ku Noël ya 2023 nguruwe moja atauzikana $300.
Ndio.
Ndugu yangu, biashara, business, investissement, kuwa entrepreneur inalomba patience. Kuwa entrepreneur ou entreprendre, business yote inalomba patience, inalomba sacrifice, inalomba sacrifice. Usitaki maisha ya haraka haraka. Leo hapa hivi mimi nakuwa na mhesabia bana, parmi mba millionnaire 2000, 2000, d'ici 2030 grand frère yangu atakuwa millionnaire. Nitaweza kukwambia ndugu yangu, élevage ni discipline, agriculture ni discipline. Mtu asikudanganye. Kama ni mikwabo, bazazi yetu walinunua mikwabo.
Ndio.
Kama ni vitu mingi bazazi yetu, kama ni kuchimba oro walichimba oro, lakini leo watu wanabakia wa maskini. Ndugu yangu, mtu asikufichi hapa. Eh bana, hapo uko na vétérinaire wewe.
Mie peke njo vétérinaire.
Na kiita kwambia we peke ndio vétérinaire, na kama uko entrepreneur na vigisi uko entrepreneur, tuko na university hailipiwi, ni mega yako tu, inaitwa University of YouTube. University za YouTube kuko mafunzo ya qualité yote koma kufuga nguruwe. Unaona, kama uko Bulaya, ndugu yetu huyu anajitoa mfugaji wenu mwana wenu bana bashele mulimanga Bulaya, anahitaji support, anahitaji support. Support itakuwa courage tu, courage tu, anahitaji support. Mtu kama huyu na investire franga zako, eh bwana, business inaendelea mzuri. Eske kama mtu yuko Bulaya anataka ainitier projet yake ya nguruwe, eske utaweza kuipiloter?
Ndio, naweza kuipiloter kabisa.
Unasikia? Mie peke mi ndo balimuformer ku ferme ya WIFFFA.
Ndio.
Najua crédibilité niko mwa huyu frère. Kama utaweza kuwa bwana, hauna mtu wa kusimamia projet yako ya manguruwe, ndugu yetu yuko hapa, yuko capable ya kusimamia projet ya manguruwe. Tufuge leo Baraka kwenye tuko naenda d'ici 2030, population ya Baraka tu kuanzia Lweba mpaka Katanga itakuwa mwe demi million, na kwenye kuko population ya demi million bote wako na matumbo, batalisha hizo tumbo ni banani? D'ici 2030 kuanzia Baraka mpaka Kazimia kutakuwa population ya 1 million. Hiyo population ya 1 million yote inahitaji kula, benye bataikulisha ni banani? Ni sie bafugaji. Na anafuga nguruwe zake eneo za bien, kuko mai, kuko majani. Eske kufuga nguruwe kuna gharama? Asasa aliment de base yenyewe utapatia nguruwe zako ni nini?
Bo, mimi niko nawapatia masonderi na niko nawapatia maturto ya mise.
Ya mise na majani.
Na majani.
Majani uko nanunua, uko nakata.
Hata niko nakata tu mupori, naenda mupori kila siku asubuhi na magharibi.
Courage, kila mwanzo ndugu yangu ni mzito. Usijambrie twende mucentre, twende ku Pentagone, twende ku beach.
Ndio.
Mtu akingana tafuta anakuwa anatafuta. Saa ya kuenjoy kwa ya kuenjoy. Na entrepreneur, business kwa kina enjoy. Franga ni wewe, hapa watu watajua. Mfugaji wa nguruwe, kenye napenda ufugaji wa nguruwe, waona mimba moya tu ilitoa watoto moja, watoto 10. Mimba ya kwanza moya ya nguruwe ilitoa watoto 10.
Ndio, njo safari yangu ya kwanza hiyo.
Sasa ndio safari yao ya kwanza.
Ndio.
Imagine na baadaye hapa tena atabeba mimba baada ya miezi mingapi?
Miezi 3 anapaswa kubeba mimba tena. Yaani mwezi wa 10 napaswa kuwa tena na watoto hapo.
Mwezi wa 10 tena.
Napaswa kuwa tena na vingine watoto.
Donc nguruwe moja kumwaka itaweza kutoa watoto ngapi au total?
Bo hivi kisa nazala anaanza na 10.
Anazala 10 hapa.
Yaani hivi ture ya pili anaweza azala hata 20 hata kupitisha.
Hata 20. Donc mwezi wa 12, yani tuseme au moins maximum nguruwe kumwaka anazala watoto 30.
Kama anakula vizuri kabisa.
Sasa koma wengine walisha jaribu hii miradi ya nguruwe banaishue. Banaishue juu ya nini?
Mbo ni tatizo ya ukosefu kwanza kulisha kwanza nguruwe. Ndio tatizo ya kwanza.
Kuto kujituma yani.
Banda nzuri, mbo kuko dawa, kufuatilia dawa. Jo wenzetu wengine hawako nafuatilia dawa, wanaacha nguruwe ovyo, wanaziachilia zinaharibisha mashamba, zinaenda pigwa mipanga huko, mikuki. Sasa ile yote ni umoja wapo kukosa nguruwe.
Na ndio ile bana, tusikue kama bandugu yetu benye balikuya kutoka Rwanda bako humo mu milima. Ebo balikuya ni bafugaji. Pali ya kuweka manguruwe yabo muferme ni kuacha manguruwe yende kula ye mambuzi mang'ombe yabo mu maferme, ebo ni kwenda na kulisha tu mapâturage kwenye kuko majani ya mzuri donc unakuwa ukukuta banakuwa na safiri safiri huko yetu naisha tujaonaga bana. Hiyo ilikuwa culture ya zamani, élevage ya zamani sana. Hapa ni élevage ya 21e siècle, ebo kwenye kuko majani unaenda kufuata majani. Na ndio maana nakuwaga nasema hapa kwa bafugaji koma, ebo banasemaga ni bafugaji. Mu zone ya Fizi tuko na carence ya maziwa, tuko na carence ya machizi, tuko na carence ya nyama, na ni bafugaji ba ebo wanasema bako ku miaka 10. Koma tukue Na carence ya nyama, hatuna fasi izine ya mikaba, hatuna fasi inauzishiwa mangozi. Antuka courage kwa kusema ufuge ifukwe na espace. Kwa kusema ufuge ujitolee kulisha mifugo yako. Kwa kusema ufuge ujue bwana ni binadamu naye. Nguruwe ni kama vile mtu anahitaji madawa, anahitaji kula, anahitaji usafi, anahitaji fasi ya kulala. Sasa matatizo gani, difficulty gani ulishakumbana nazo mwa ufugaji wako wa nguruwe?
Mbo tangu nilianza ufugaji wa nguruwe nilipataka matatizo ya nguruwe zimoja za mbele za hizi zilikufaka zote, na njoo pale nikapataka
Okay. Zilikufaka zote manque experience.
ndio, na njoo pale sasa nikapata ile akili ya kwenda kupata nani elimu kwa WIFFFA, wakanipatia ile elimu, na wakati waliponipatia ile elimu na mimi sasa ndio nikakuja sasa nikaanza kwa hizi.
Felicitation. Kazi ya ufugaji inakuwaga challenge. Nakumbuka utaweza kumuuliza bwana Aloge pale. Kuna mwaka sisi tulipotezaga kuku 1000. Tulilia, tulitaka kufunga kazi. Na ile tena naambiaga watu hauwezi kupata success kama uyanguka. Na ukianguka sio ita utasimama.
Ndio.
Réussite yote mpaka upate échec. Na mtu akishapata échec anakuaga na corriger ile échec. Juu watu wa mingi anajaribu mara moja. Na ndio maana watu wa mingi unajua mtu anakuambia mimi nitafanya na akufanya. Niliéchoué, anaenda kutoa matémoignage akujaribu. Anza na ile kidogo yenye uko nayo. Nakwambia alianza na nguruwe moja, leo tuliingia mferme zote na zote dans une année iko na nguruwe mwe 24. Na d'ici hapa 2024 atahesabia nguruwe zaidi ya 50. Na unaambiwa nguruwe moja $300. Mbona hiyo bei inatisha watu?
Ndio hivyo juu yani hivi wakuja kuweka kukuja nani kutafuta mtoto wa nguruwe hapa hivi.
Yaani ukiuzisha nguruwe moja tu $3000 uko na voiture.
Hapa hivi ananiachia dala 60 hapa hivi 60 ya siku moja tu.
Ngoja $60 nguruwe ya siku ngapi hapo?
Hata nguruwe yenye iko mumimba, akipenda nguruwe yenye iko mumimba ni
Sasa ngoja kwanza, koma jeunesse najituma vitu vya kuroa sana, wala baende kuoro wala kukosa kazi wakose kufuga. Yaani mtoto mmoja wa nguruwe anauzikana $60.
$60. Hapa hivi nikipenda kuuzisha mtoto mmoja wa nguruwe hapa bila $60 hawezi, siwezi kutosha.
Sasa wewe uliamua kufuga nguruwe pale ya kutumika mabiro.
Basi kila mtu, watu wanasoma hawana makazi, hawana makazi.
Hawana makazi. Kuja kuwauziuzi tena mu quartier na mafrançais.
Wengine wanaingia mpaka kuwezi na ni wasomaji.
Huko wizi. Unasikia?
Naona? Na ndio maana nikajiona hapana, acha niingie kwanza kwa ufugaji, labda naweza pata.
Félicitations.
Merci.
Courage wana.
Okay.
Okay, asante.